Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wanakwambia kwamba pale ambapo mtani wako anapata matokeo yasiyoridhisha, basi wewe ndio kipindi ambacho unakuwa unafurahi. Matokeo ya Yanga ya sasa hivi yamekuwa sio mazuri. Tunawatazama ndani ya mzunguko wa pili tangu uanze, wameshinda mchezo mmoja pekee. Hayo ni matokeo mabaya kweli kweli. Wameshinda na Mtibwa Sugar pekee, michezo mingine ni sare, lakini wamefungwa na Coastal Union, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 2-1. Hivyo matokeo hayo kwa upande wa mashabiki wa Yanga wamekuwa wakizungumza mengi kuhusiana na matokeo hayo. Lakini sasa kama kawaida, msemaji wa mabingwa wa nchi anayependa kujiita Bugatti, Haji Manara, sasa hivi tunafahamu bwana yuko huko Dubai akiwa na kurabata. Sasa baada ya hapo akiwa na kurabata huko, yeye kwa upande wake kejeli kwa klabu ya Yanga imekuwa ni kama kawaida. Kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza kupitia Yanga. Tunafahamu kwamba Haji Manara siku ya jana aliweka kuna caption aliandika hivi: halafu kwa nini mnawaachia wanacheza usiku? Ule umeme wanaotumia ni matumizi mabaya ya rasilimali za nchi. Next time wakitaka kucheza usiku wawashieni vibatari au mishumaa. Haya yalikuwa ni maneno ya Haji Manara, lakini bado hakuishia hapo, kejeli ziliendelea. Akaandika kwamba vimba mwanawichi vimba, hiyo sio utopolo ya kinyonge bana, vimba hadi mimba ya mgongo itoke hiyo, kudadadadeki timbovu, halafu kelele kibao. Haya yalikuwa ni maneno ya Haji Manara, lakini bado kama kawaida Haji Manara kejeli zake huwa haziishi. Kupitia tena ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya mashabiki ambao wakionyesha wakiwa na huzuni, akaandika: 1, viongozi wa Simba wanatuhujumu. 2, TFF na bodi ya ligi ndio wabaya wetu. 3, serikali inawapa sana kipaumbele Simba. 4, viongozi wetu ni jipu. 5, waamuzi wanatuonea na wengi wanatumika na Simba. 6, waandishi wa habari wanatumika kuikandamiza timu yetu. 7, ratiba inapangwa kwa upendeleo. 8, wachezaji wetu hawajitumi na wananunuliwa na watu wa Simba. Jipigepige kifuani na endelea kulia huku ukisema mimi ni zuzu kukubali kushangilia timu hii yenye visingizio vingi vya uongo. Baada ya maneno hayo pia akaposti kaklipu ambako alimuonyesha hapa kidogo Mwakalebela ambaye amefungiwa na shirikisho la soka hapa nchini, akaandika video gani nimeweka, have wait, hebu niache kwanza, huku Dubai hatupendi kelele. Baada ya hapo pia Haji Manara akaendelea akaandika hivi: na sare hizi wenye wivu wajinyonge, akiweka picha mtu ana jezi za njano pamoja na kiti cha njano, huku akiandika caption hii hapa: aliyechukua nafasi ya Virus akitafakari aanze vipi pale utopoloni. Hayo ni maneno ya Haji Manara bwana na kejeli zake kwa klabu ya Yanga. Yeye kwa sasa ni furaha, mashabiki pia wa Simba ni furaha kwa sababu matokeo ya Yanga yanawafurahisha. Je, kwa upande wako pia unaweza ukatoa maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia na kukitazama kupitia Swahili Media. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.